Katibu Mkuu wa Wizara inayoshughulika na masuala ya Afrika Mashariki nchini Uganda, Edith Mwanje, ameendelea na ziara yake nchini Tanzania ya kukagua miradi mbalimbali itakayoimarisha zaidi mahusiano ya nchi za Umoja wa Afrika Mashariki. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo Agosti 12 alipotembelea daraja la JPM Magufuli lililopo eneo la Kigongo Busisi mkoani Mwanza, amesema daraja hilo ni miongoni mwa miundombinu yenye tija kubwa kwa Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki na serikali ya Tanzania inapaswa kupongezwa kwa utekelezaji wa ujenzi wa daraja hilo.
Thank you very much. We have visiting this bridge, the JPM Bridge, as one of the infrastructure, very important infrastructure, which has been put up in the United Republic of Tanzania to ease the movement of goods, particularly between Tanzania, between Mwanza and the other countries of East African community. Through this bridge, vehicles and trucks move from here to Uganda, to Rwanda, to also Burundi. And for us, this is one of the important infrastructure that is helping East African community become a reality. Because the East African community is looking at us trading as one. We trade as one. Socially, we are one. Politically, we want to be one. And economically, to grow our economies so that our people can enjoy. And this kind of infrastructure is the critical infrastructure because it contributes to the movement of the people and the movement of the goods. So we are here to see it's a very good job that is done. The first time that I was coming this way, we were using ferries, and it would take a lot of time. We would come with vehicles, first park, wait for a ferry coming from this side of Mwanza to pick us from this side of Sengerema. But now I can see it takes such a short time. Therefore, we want to appreciate the United Republic of Tanzania for a job well done. They are contributing a lot to the integration of East African community. We want to thank them.
Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi muhimu, bora, ya mfano na ya kuigwa katika bara letu la Afrika na jumuiya. Sisi kama Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria tunajivunia miundombinu inayowekezwa katika kusaidia nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa nchi zinazopakana na Ziwa Victoria, kuwa na miundombinu imara inayoziunganisha kama hii. Kwetu sisi daraja hili unaona limekuwa kiungo muhimu. Zamani watu wengi wamepoteza maisha katika kuvuka hapa, na kulikuwa na foreni jam katika harakati za wananchi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, mizigo kutoka nchi ya Rwanda, Burundi, nchi ya Uganda na hata nchi ya Sudani ya Kusini ambayo huchukua mizigo yake kupitia nchi ya Uganda, zilikuwa zinapata shida. Kwa sisi, kwa kuwepo daraja hili, umeona muunganiko wa nchi zetu na mifumo ya uchukuzi, kwa Kiingereza tunasema East African Intermodal Transport Systems inaboreshwa. Sisi kwa ufupi tunafurahia kuwepo kwa daraja hili na umuhimu wake kwenye uchumi na utengemano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa mfano leo tuko kwenye ziara ya katibu mkuu anayehusiana na utengemano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Jamhuri ya Uganda. Amekuja kukagua miundombinu hii na kuwa shahidi wa kupeleka miundombinu hii na umuhimu wake katika uchumi wa nchi ya Uganda na wananchi wa Uganda katika kusafiri na kusafirisha mizigo yao. Umuhimu huo ndio tunaona katika nyanja hizo. Kwa mfano, mizigo mingi ya nchi ya Uganda inategemea kutoka bandari ya Dar es Salaam kuja na reli kwenda Uganda. Na sasa hivi options zimekuwa nyingi, zinaweza kupita majini ziwani au barabarani. Kwa hiyo naona umuhimu wake kwa nchi ya Uganda na nchi nyingine hasa DRC na Rwanda katika uchukuzi na usafirishaji na uchumi wa nchi hizo. Kwa hiyo sisi kama jumuiya tunafurahia sana na matokeo ni kama hayo tunayoyasema.
Sawa.
Kwa majina mimi naitwa Engineer Ambrose Pasco, manager wa TANROADS mkoa wa Mwanza. Hapa leo tulipo tunashukuru kufikiwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Afrika Mashariki kutoka Uganda, ambaye amekuja kujionea utekelezaji wa mradi wetu wa daraja la Kigongo Busisi, kwa maana kwamba kwa maarufu ni daraja la John Pombe Magufuli, ambalo tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alilifungua rasmi tarehe 19 mwezi wa 6. Kwa leo sasa hivi liko kwenye matumizi. Kwa leo na wao wamekuja kujionea teknolojia ya daraja iliyotumika kwa maana ujenzi wa daraja hili pamoja na daraja jinsi lilivyo. Maana hili daraja ni kivutio kwa watu mbalimbali. Kwa leo watu wanakuja kutembelea ili kujionea maendeleo yaliyotekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani. Kwa leo kweli sisi ni pongezi kubwa, na ametupongeza kwa juhudi hizi serikali ilizofanya kujenga daraja kubwa kama hili lenye urefu wa kilomita 3 na upana wa mita 28.45, lina njia mbili pande zote mbili na njia ziada ya dharura pamoja na za waenda kwa miguu. Kwa leo kimsingi ni pongezi kubwa sana, ile daraja limejengwa la kimataifa kimsingi. Mambo kama haya watu walikuwa wanaona kama alivyoongea wenzangu na ni wenyewe wageni hao walikuwa wanaona kutoka Korea huko, Uingereza, Jerumani, labda na China. Kwa leo sasa hivi yako hapa Tanzania. Kwa leo kwa kweli Afrika Mashariki kwa ujumla tunapiga hatua. Napiga hatua kwa maana kwamba hasa miundombinu. Basi mimi nimefurahi kwanza kutembelewa na ugeni huu. Nawakaribisha sana.